Pointi 3 mbele ya mwanaume si swala la kitoto hilo kaka. Na ndio maana ukiangalia mchezo leo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, wazungu wanapenda kuita the hard way. Lakini sasa the hard way ukiwa na kikosi bora kwako wewe basi katika maisha haya ukiwa na kikosi bora wewe una enjoy tu kama
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Bwana.
Mchezo wa leo unauonaje? Mchezo wa leo ulikuwaje?
Kwanza mchezo leo ulikuwa utamu Korea. Ni mchezo mgumu kweli kweli. Watu walivyokuwa nadhania ndivyo sivyo. Na ndio maana ukimwangalia hata Fountain Gate mwenyewe kaboboja sana siku ya jana, anakuambia leo siku na mchezaji wa kwa anakwenda kutoka man the match, anakwenda kutoka na clean sheet, sio anakwenda kutoka na mpira. Lakini mpaka dakika 90 tumeona kidume wa kweli ni Yanga. Unajua kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume si swala la kitoto hilo kaka. Na ndio maana ukiangalia mchezo leo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, wazungu wanapenda kuita the hard way. Lakini sasa the hard way ukiwa na kikosi bora kwako wewe basi katika maisha haya ukiwa na kikosi bora wewe una enjoy tu kama unavyoona Fountain Gate ushamnyamazisha kimdomo. Kachonga chonga sana jana, tukasema bwana kuchonga mwisho kwenu Babati. Ukija Dar es Salaam wewe na adabu, kuna mwanaume wa kweli huko. Unajua unapocheza ligi kuu kama hujacheza na bingwa wa nchi wewe hujakaribishwa kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Umesema
Yaani kama wewe unashiriki ligi kuu alafu umecheza cheza na vitimu ambavyo kwenye msimu uliopita vimeishia nafasi ya 7 ya 8 20 huko, hujacheza na bingwa wa nchi, yaani wewe bado, yaani wewe hujakaribishwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hapa Fountain Gate naweza nikasema nimemfungulia panzia kwamba hii ndio ligi kuu Tanzania bara, kwamba alitaka kuja kuchukua point 3 muhimu. Mimi sio shirika la ugavi. Kuna timu mpaka sasa hivi kukutana nayo kama shirika la ugavi linagawa nyumbani nagawa ugenini. Mimi sio kama timu ile kaka. Kwa hiyo Fountain Gate mwambie kutamba mwisho Babati, ukija mjini uwe na adabu, kuna Yanga kidume huko kinaongoza.
Kutamba?
Kutamba mwisho Babati, ukija mjini uwe na adabu.
Bwana, acha maneno bwana.
Kaka, ndani ya Yanga kaka unakwenda kutokea wapi kaka? Kaka, habari ya mjini ni Yanga kaka. Na ndio maana naambia wale wanaotamba tamba mjini hapa. Wao angalau wanatembea wapi? Wanatembea vijijini huko. Lakini wakienda kukutana na wakurungwa wanagongwa. Mimi kama shabiki na mwanachama wa Yanga kwamba kwa performance ya Yanga na wachezaji nawaona mimi, yani hata kama kuna mchezaji, kuna timu italozoka usiku kuelekea mchezo husika, nikienda siku yake uwanjani sina problem, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi kwenye mchezo katika mchezo huu kwenye penalty ya kwanza kwamba wale wamefanya one mistake one goal, kwamba mpira kauoga ikapatikana tuta. Kwenye kipindi cha pili dakika karibu ya 80 imefanyika one strike one goal, Pacome amejipatia goli. Sasa tunawaambia Pacome mjini ndio yule pale na sio yule wa kwao. Unakumbuka hata wao wamekuja na Pacome wao wa mchongo ule kapaka bleach, lakini waambie kupaka bleach bila kuwa na kitu mguuni, hao ni matumizi mabaya ya bleach. Kwa wale waliopaka paka bleach wote wanajifananisha na Pacome, waambie na wenyewe mara moja, hayo matumizi mabaya ya bleach kaka. Unamwona kwa
Sawa. Pacome unamzungumziaje kwenye mechi ya leo?
kwanza man the match, kwanza ni master katika mtu anayesakata kabumbu safi pila mulwa ni Pacome kweli kweli. Pacome ni habari ya mjini na ndio maana bleach. Lakini mpaka sasa hivi alivyoona miguuni hamna kitu, limekuwa shirika la ugavi, nyumbani anatoa, ugenini anatoa. Mpaka sasa hivi ashanyoa. Mtare yule pale kanyoa kabaki upala, yule soa tayari kashaweka bleach tayari kashajikataa kwamba jamani hapa Tanzania Pacome yuko mmoja tu, yupo Yanga namba 10 hiyo. Waliga, simuona hata huyu mwenyewe na huyu mwenyewe nampa ushauri wa bure. Mwambie nenda kanyoe zile bleach sasa. Wewe mpaka mpira unakwenda kugusa, kagusa mpira mara mbili tu, si mara nne sijui. Sasa Pacome wa mjini, wa Pacome wa bori yule pale wa kwetu sisi anaitwa master kweli kweli, analisakata kabumbu kweli kweli. Yaani nimesema kama kuna mtu yoyote ana bleach kichwani anajifananisha na Pacome, mwambieni aweke super black au anyoe abaki na upaa, kwa sababu Pacome yuko mmoja tu, yupo Yanga. Kwani kwa watoto wa Mudi kule si wewe mwenyewe shahidi, wakati ligi kuu inakwenda kuanza, Zoa alikuwa kapaka bleach, yule Mtala alikuwa kapaka bleach, lakini walivyoona mguuni hamna kitu, hapo hapo kwenye timu ambayo ipo kama shirika la ugavi, mwisho wa siku wote wamenyoa, wale wengine wamepaka nani super black. Kwa hiyo unasema naam, lazima Pacome abaki mmoja. Unajua katika nchi hii hatuwezi kuishi nchi hii kaka mbale, baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu, haiwezekani. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi mamba na kenge washajulikana, mamba ule kule kenge huyu huku, sijui naelewana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama mashabiki na wanachama Yanga, habari ya mjini ni Yanga kaka.
Na mpaka sasa hivi kule Toto la Mudi linacheza mechi saa moja ule. Sasa kama kwenye mechi ya kimataifa lilikuwa shirika la ugavi kwamba nyumbani limetoa, ugenini limetoa. Hata Mbeya City na mwenyewe akae vizuri vizuri. Akikaa vizuri vizuri tena Mbeya City na mtoto wa Mudi, Mbeya City yuko bora. Anaweza kaja kamgea hata mtoto mdogo Mbeya City. Lakini sisi tunataka waendelee hivyo hivyo. Kama unavyoona sasa hivi washamla kichwa kocha wao yule. Nani alikuwa nani yule mzee mapiko yule? Washamla kichwa mpaka sasa hivi.
Pantev.
Pante, mimi namuita mzee wa matatu, mzee wa mapiko yake pila kombolela. Pila unaambiwa kapelekewa moto, mechi ya kwanza kagawa, mechi ya pili kagawa. Sasa akaona huyu sasa tunakokwenda huyu ni balaa. Walivyoshuka uwanjani ndege wamemla kichwa. Lakini watoto wa Mudi mimi ningewapa niwaulize sehemu moja tu. Kwa nini makocha wa kigeni wengi wanakuja wanasepa? Wengi wanakuja na agudua. Ila kuna mmoja yule mwenye upaa yule na midevu yule. Kwa nini yule simtimue na mwenyewe? Yule unaweza kukuta na atupia ukinyemba wenzie ili ikamate ile timu.
Unamsemea nani na maana?
Matola huyo. Kaka. Matola huyo wewe kwani hujui leo? Matola ndo chanzo cha watoto wa Mudi kudundwa dundwa na kudufuliwa na kuwa shirika la ugavi. Kwa sababu haiwezekani wachezaji makocha wengi wa kigeni. Wewe angalia mara nyingi sana. Matola kageuzwa kaa kopo la chooni. Tena yule unaweza kukuta ndo analoga wenzao waondoke. Haiwezekani weza mkocha kwanza kaondoka. Kocha wa pili kaondoka. Kocha wewe upo wewe nani? Na ile midevu yake yule, alafu ukimwangalia mechi wakati inaendelea, uwaga kama aliziki akigongwa anaenda kutoa akasema naam ndio unachokitaka hicho. Kwa hiyo unaweza kukuta na aloga wenzie. Alafu mechi ikiisha, juzi kwenye mechi ile baada ya kugongwa na wale ile timu kutoka Mali yule, Matola za ndani nasikia alienda kuchekea chooni. Mimi nimewaambieni ndugu zangu, nimwafikishie taarifa. Alienda kuchekea chooni Matola kwa sababu alishajua kabisa timu nakwenda kuikamata mimi tena. Yule Matola na aloga wenzie. Sasa ile timu unavyoiona wewe, kama hajamuondoa Matola pale kidudu mtu, itaendelea kuwa shirika la ugavi miaka nenda rudi. Ile timu hata ukamleta Guardiola, ile timu bado itaendelea kuwa shirika la ugavi. Kwa hiyo mimi ningewashauri watoto wa Mudi, ushauri wa bure huu hapa, kwamba kabla hajamleta kocha mwingine, naomba wamle upaa yule kocha Matola, ndugu zanguni, kwa sababu haiwezekani. Kocha wa kwanza kasepa, kocha pili kasepa, wewe upo tu, we nani? Kwa hiyo ningeomba wamle kichwa kwanza na yeye mwenyewe ule.
Unawaambiaje mashabiki na wanachama wa Young Africans?
Waendelee kula mtoli, minyama minyama ipo chini.
Wewe bwana wewe.
Na hapa washukuru Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mechi mwezi wa 12 wameiahirisha dhidi ya wale nani shirika la ugavi wale. Yaani isingekuwa ile mechi wameipeleka mwezi wa 3, mtoto wa Mudi na mimi mwenyewe nitakaenda kanipe, maana mtoto wa Mudi sasa hivi shirika la ugavi lile. Mtoto wa Mudi anagawa kaka, anagawa ugenini, anagawa nyumbani. Mtoto wa Mudi sasa hivi hata Mbeya City huko akae vizuri vizuri, anaweza akapewa Mbeya City huko.
Sawa, hii nini umeshika hii?
Hii bwana AK47 inamuoga inamgudua gudua sana mtoto wa Mudi. Nishamwamba mara 6 kule sasa hivi mpaka imekuwa pombe ya ngomani ile. Sasa hivi imekuwa kama ng'ombe wa uani nikitoka natikisa tu.
Hebu ionyeshe vizuri waione.
Ngoja sikiliza huko. Unaona balaa hilo sasa?
Na hii nini?
Yenyewe. Hii bwana kwa ajili ya kuwapimia watu ambao huyu ana mambo ya ukinyemba mara. Hii kwa ajili ya kuwachekicheki watoto wa Mudi na timu lao la mchongo le.
Na hizi vipi?
Hii baba nikiona timu imekuwa is a hard way, njia ngumu, waga nauliza kwa babu hapo vipi jamani, au kuna mambo ya ukinyemba?
Haifanyi vizuri.
Nikiona kuna mambo ya kunyemba, basi mimi nagonga gonga hapo nashangaa mambo mulwa. Kama unavyoona mechi leo ilikuwa is a hard way, njia ngumu.
Bwana.
Lakini nilipomuuliza babu kule, babu akaniambia mechi mnashinda 2-2, mnawapa boda boda Fountain Gate, na kweli tumempa boda boda yule kasepa kule. Kwa hiyo ukija na ukinyemba na mimi mwenyewe na metunguli kutoka kwa babu, mambo ya ukinyemba. Kwa hiyo na hapa nina hapa, nina hapa.
Bana sawa.
Mimi hatari kaka.
Bana shukrani sana.
Bwana Rais wa Tanzania waambie mimi napepea kama kumbi kumbi raha kwa raha zangu mimi. Mimi sio shirika la ugavi. Shirika la ugavi liko kule Mpeni kule kwa watoto wa Mode kule. Yanga ni hatari na nusu kaka.
Poa.
Kwenye ligi ya mabingwa mtoto wa Mode akikamata nafasi ya nani akipata point 2 niitwe Bobby mimi. Hamna timu.
Bana shukrani sana.
Bwana hamna timu mle.
Poa.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.